Name is Mkojani bin Darwish Tarabush, tajiri wa mtaa. For the first time ndo nakuona kwa mara ya kwanza katika mtaa wangu. Kwa nini mtoto mzuri umekaa hapo umejibanza kama mjusi uko ukutani? Mambo isiwe mengi basi, nimekuelewa. Unaweza kunipa muda wako walau nusu saa, 30 minutes, tukatafuta sehemu nzuri, tukapata vinywaji pamoja na chakula, tukaenjoy maisha. Usimjaji mtu kwa kumtazama. Usikikatae kitabu kwa kutazama kasha la nje, kinunue ukisome yaliyomo ndani. Wanawake wengi sasa hivi mmekuwa mkidanganyika na mabraza menu wanaochora tatuu na kuvaa nguo nzuri na kujifanya mahandsome boy, kumbe wengine wapo wazi hawana kitu chochote. Lakini sisi watu ambao hatutaki hayo mavazi, tuna kipato kikubwa, tunajua kuhudumia wanawake pamoja na kuwatunza.
Okay, sawa. Unataka muda wa kukaa na mimi tu?
Of course of you.
Sawa. Yaani wewe stori zako zinachekesha.
Ah, hapana. Jamani huyu. Yaani unanitumbuiza kweli yani.
Ah.
Ah, wewe bonge la dimu.
Kweli.
Wewe. Ah, wewe unanitumbuiza kusema kweli. Katika maisha yangu yani ya ukuaji, sikuwahi kupata demu mzuri namna hiyo.
Kiukweli wanaume mna tabia mbaya sana yani. Hamna mioyo ya kujitoa kwa wanawake. Ah.
Umependeza lakini. Umependeza, umependeza.
Asante, nashukuru.
Sasa hapo mambo yasiwe mengi.
Aha.
Wakati wanatuandalia chakula,
Eh.
narudi.
Unaenda?
Ah, narudi, nisubirie, narudi. Narudi, usio na pressure yoyote, narudi.
Okay, sawa.
Yeah. Jamani. Si. Hello. Mimi naona kama muda hapo unazidi kwenda, twenzetu tukatafute sehemu, twenzetu nyumbani kwangu bwana, tukatulie. Mambo ya kukaa kaa kwenye mabaa hivi sio vizuri bwana.
Jamani, sijamaliza vinywaji.
Vinywaji kwenye friji langu viko kibao, utakunywa huko mpaka utasaza, wala usijali. Kama kula ushakula, vinywaji ndio hivyo. Vinywaji vingine viko nyumbani bwana, tusipoteze poteze muda bwana hapa.
Okay, sawa.
Muda ni mali huu. Tutakaa kaa tu hapa alafu baadaye tutauhitaji.
Unanipeleka wapi?
We jini.
Eh.
Ah, kumbe wewe jini.
Kumbe mimi nani mimi?
Sasa wewe bwana, sikiliza nikwambie. Katika maisha yangu mambo ya majini majini nilikuwa nasikia tu wasanii wanaimba kwenye muziki, sio mpenzi jini kina Zedianto, sijui jini kafanyaje. Ukweli ni dua ambazo nilikuwa nikiziomba muda mrefu kwa Mwenyezi Mungu anijalie nimpate jini niweze kutoboa kimaisha. Kama umeweza kugeuka kuwa mwanaume, hata kugeuka ile unaweza wewe.
Wewe uogopi wanaume wewe?
Wewe nikuogope nini wakati dem tumekaa pale umekula bia zangu?
Aliyekula bia si ni mwanamke?
Si ndio wewe umegeuka hapa au?
Mimi mwanamke?
Dem ni wewe, si umekula bia pale?
Mimi dem, mimi dem.
Bia si umekunywa pale?
Heshimiane bwana blaza.
Wewe ndio tuheshimiane, si umekula bia pale?
Mimi dem.
Ah, wewe umekula bia bwana.
Alokula pale bia nani? Alokula pale bia nani? Alokula pale bia nani?
Ah. Hello. Nini umegeuka puti? I say, you bastard. Yaani wewe ugeuke vyovyote unavyogeuka kwa sababu unanisikiliza. Umeingia choo cha mlemavu, mkono ndara mguu ndara. Ugeuke puti, ugeuke mwanaume, ufanyaje? Wewe ni yule demu mwenye kisketi chekundu na tayari bia zangu umekunywa. Siogopi kitu chochote yani. Ah! I say, yani tuko pamoja, yani hata ugeuke chatu, mimi na wewe tu leo. Muda unazidi kwenda ujue. Na unaupoteza muda mwenyewe. Tumeshakubaliana unapokula kitu cha mtu lazima ulipe, huwezi kula bila kuliwa. Wewe unataka ule tu bia zangu alafu uondoke. Tumefika hapa tayari. Tuingie ndani basi, mpenzi chini utaki. Oya sikia.
Yaani hapa tutakesha hadi asubuhi. Geuka mbuzi, geuka puti, geuka kitu chochote. Mimi najua ushakula bia zangu alafu naambia kitu chochote kile na nitakuonyesha ukenge. Mimi ndo Mkojani bin Darwish. Ule bia zangu alafu ujifanye ujibadilisha badilisha nikuachie mimi na wewe. Yaani nikiinuka na wewe, ukisimama na wewe, ukiinama na wewe. Oya. Elewe basi mwenzio, naumia jini. Nimekuelewa bwana. Moyo wangu unaumiza. I love you so much. Unanikatalia eh? Hutaki kuongea chochote.